Li'tidhara amma badara minna min khata'in laysa dha'fan kama yadhunnuhu ba'dhu an-nas, bal huwa fi al-haqiqa quwwatun wa shajaa wa thiqa wa naqa wa safa an-nafs. Kuomba msamaha, kuomba msamaha kwa mambo ambayo, kwa makosa ambayo tunayakosea katika maisha yetu ya ndoa na mambo mengine. Kuomba msamaha si udhaifu, si udhalili, si unyonge kama wanavyodhania baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu wanadhania, mimi nimuombe mwanamke msamaha nini bwana, mimi mwanaume. Sasa wewe mwanaume ndio ukosei. Dawa ya kukosea nini? Dawa ya kukosea ni kuomba msamaha. Likuli da'in dawaun, kila ugonjwa una dawa. Dawa ya ujinga ni kusoma. Kwa hiyo dawa ya nani? Ya kufanyaje? Ya kukosea, umemkosea mwenzako ni kuomba msamaha. Ukishamwomba msamaha basi mambo yamekwisha. Hapo kuna kiswali kidogo kwamba unaonaje wewe mtu amekukosea alafu akakaa huko akaja akakuomba msamaha, unajisikiaje? Unajisikia raha. Unajisikia raha sana. Yaani unajisikia raha kabisa kwamba mwenzangu mimi nimekakosea, Mwenzangu kanikosea, lakini amekaa katafakari akaona huyu niliyomkosea nimemuumiza roho yake, hisia zake nimezigusa nini, kwa hiyo ngoja nimuombe msamaha. Akija mtu namna hiyo, unajisikia raha kabisa. Na kama una hela ilikuwa hukupanga umnunulie chips siku ile, atakula chips pale nyumbani. Na kama mwanamke alikuwa apika vyakula ovyo ovyo kutokana na ile kuudhiwa, basi atapika chakula kizuri kwa sababu kaomba msamaha na mumewe. Kwa hiyo huu msamaha ni kitu kimoja kizuri sana. Kinyume cha hapo, mtu watu wasipoombana msamaha ni kitu kibaya sana, hakijengi katika maisha ya ndoa wala katika jamii. Kwa hiyo kuomba msamaha kwa makosa ambayo tumeyafanya si udhaifu kama wanavyodhania baadhi ya watu, bali huwa fil haqiqa quwa, bali kiwa hakika ni nguvu na ni ushujaa na ni kujiamini na ni kujitakasa na ni kuisafisha nafsi. Maana ukikiri kwamba umefanya makosa, kwa sababu mtu anayefanya makosa anajua, hata kama akikataa, lakini anajua kwamba mimi nimefanya makosa. Kwa hiyo anatembea pale nyumbani, anazunguka, anafanya hivi, lakini pia yeye mwenyewe hana raha katika nafsi yake kwamba mimi nimemkosea mwenzangu, mimi nimemkosea mwenzangu mpaka amekuwa mnyonge mnyonge, mimi nimemkosea. Yeye mwenyewe pia anakosa raha. Kwa hiyo cha msingi ni ujitakase, nafsi yako iwe safi, iwe huru, ni pale unapokosea na ukaomba msamaha. Ndio ambapo watu sasa wako huru. Yaani kama vile mtu ambaye ulikuwa umefungwa ukaachiwa. Naam. Kama anna li'tidhara yuzilu al-ahqada wa yaqdi ala al-hasad. Vile vile yani kuomba msamaha mwenzako unapomkera hapo nyumbani, umemkera mumeo, umemkera mkeo, huku kuomba msamaha huku yuzilu al-ahqad, kunaondoa mifundo. Kuomba msamaha, miongoni mwa faida za kuomba msamaha, kunaondoa mifundo, kunamaliza hasadi, kwa nje huko, ndani pale mifundo inaondoka. Wayadfau an sahibihi su'a dhanni bihi walirtiyab fi tasarrufati, na pia inaondoa kwa yule mwenzake, inamuondolea kuwa na dhana mbaya, kwa sababu mtu akikukosea pale nyumbani kakufanyia jambo, unakuwa na dhana nyingi, huyu mbona anifanyia hivi, kashapata mtu mwingine nini? Sikuwa mimi nakaa na mtu nasema ni mke wangu, kumbe ni mke wa watu. Mke naye anaona, huyu jamaa mbona siku hizi simuelewi elewi, yani hata akinikosea hana kuniomba msamaha wala nini, au kashapata mtu mwingine atafuta visababu tu niseme aniache. Yani mtu ukishamkosea anakuwa na suu dhann, dhana mbaya. Lakini ukija ukimwomba msamaha, bwana nisamehe mume wangu, samehe mke wangu, yuzilu al-ahqad. Huko msamaha kunafanyaje? Kunaondoa mifundo, kunamaliza kabisa bughdha na nini, na kunamfanya yule ambaye amekosewa anakuwa na dhana nzuri, ile dhana mbaya inaondoka, na ile alirtiabu kuwa na shaka nini kunaondoka. Kwa hiyo fashajaatu li'tidhar La yutqinuha illa alkibar wala yuhafidhu alaiha illa alakhyar. Huu ushujaa, ujasiri wa kuomba msamaha, hakuna anayeuweza huu, ila wanaoweza kufanya hivyo ni wale watu wakubwa, watu wakubwa wanaojitambua, watu ambao la yuhafidhu alaiha illa al-akhyari, watu ambao hawawezi kudumu kwenda kuomba msamaha ila watu bora, watu wenye heshima zao, watu wanaojitambua. Wewe ukiona mtu hamwombi msamaha mkewe, mtu ambaye hamwombi msamaha mkewe ni mtu ambaye hajitambui, sio mtu bora, yuko kwenye ule utoto utoto. Lakini mtu ambaye akifanya kosa tu anayejitambua haraka anaomba msamaha. Haraka anaomba msamaha, bwana nimekosea, nisamehe, ili maisha yaendelee. Naam. Wa ulamau nafs walijtimaa yasifuna hadhihi shakhsiya biannaha ghairu sawiya. Watu wa ilmu nafs na watu wa mambo ya jamii ya kijamii, hawa wanamuona mtu ambaye amekosea kosa kabisa, amekosea alafu hataki kuomba radhi, hataki kuomba msamaha, wanamuona kwamba mtu huyu hayuko sawa, si mtu wa sawa sawa, ana mushkila fihi shay. Ni kweli kwamba mtu amekosea alafu hataki kuomba msamaha, hii kweli yuko sawa sawa kweli mtu huyu? Sasa wewe hapo nyumbani, wewe ambaye huombi msamaha, na sana nyi wanaume, maana wanaume ndio wana vichwa vimevimba na vichwa maji, maana wao waona wao ndio wao, hawakosei. Unakosea wewe, ni mwanadamu kama alivyo mwanamke. Kullu bani adam khata'un, wanadamu wote ni wakosefu, ni wakoseaji. Na wakoseaji wazuri ni wale ambao wakikosea wanaomba msamaha, wanarudi kwenye makosa yao wakajitakasa. Sasa wanaume wengi hawapendi kuomba msamaha kwa wake zao, wajifanya wao ndio kila kitu, waongo. Kwa hiyo wanaume wasiotaka kuomba msamaha ni kwamba nyinyi kina mama waoneni, lakini msiseme hivyo, nasema mimi hapa. Wewe huyu mume wangu ana nini? Yuko sawa kweli? Sasa ya nini wewe mwanaume wataka mpaka mkeo aje akufikirie hivyo? Na sisi tunaweka mambo wazi ili wanawake wajue. Wewe kama ni mwanaume na umemkosea mkeo, hutaki kumuomba radhi, basi mkeo wewe mama Shekheli, jua kwamba mumeo kuna mushkila, hayuko sawa. Kama yuko sawa kweli angekuomba radhi kwa sababu amekosea. Tena yeye ndio wa kukufundisha wewe, lakini sasa yeye ndio aharibu, wewe ufanyeje? Ikiwa baba mwenye nyumba ndio anaipiga ngoma, watoto wafanyeje? Si watacheza? Kwa hiyo unamfundisha huyu mkeo kwamba hata akikosea asikombe radhi, maana anaona yeye ndio jambo la kawaida. Pengine mtoto watu kwao kapewa elimu hiyo, mumeo ukimkosea tu usilale, na ndio dini inavyosema. Mwanamke akimkosea mumewe, yani asilale mpaka ahakikishe mume wake anacheka, amefurahi. Na wewe mume pia umemkosea mkeo, Kwa hiyo bwana, mtu ambaye haombi msamaha ni mtu ambaye hayuko sawa sawa, iwe ni katika nyumba, iwe ni katika mambo ya kijamii, popote pale.